Wewe huna taibu? Kwani usimame na mume wa watu barabarani? Hauna mwanaume wako wewe? Naongea na wewe. Wewe hujui kwamba ni mume wa mtu huyu?
Hivi unakisikia unachokisema? Unamjua huyu ni nani?
Oh, hey, Maya, oh, Maya, Maya, oh, Maya, Maya umeleta tafalani, watu humo ndani hawaelewani, kutwa vitimbwi vinazidi tena naye kutwa kajinamia, mapenzi yanamtesa, mapenzi yanamliza, hajui pa kushika, hajui la kufanya, naumia. Maneno naye kutwa kiguna njia, kutafuta riziki anavyojua, na kutana na kisanga kinamuumiza. Moze kutwa analalama, analia, anaumia, hajui la kufanya. Hey, Maya, oh Maya, Maya wewe, Maya, oh Maya, hey. Maya, oh Maya, Maya wewe, Maya, oh Maya, hey.
Na unajua tutazungumza nini hapa? Maya, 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 Maya.
Siku nyingine nikikuta umesimama na huyu bwana, nitakuja kukuchakaza uso wako, hautaamini.
Maya, nakuheshimu. Pia natakiwa ujiheshimu. Hivi wewe huoni kama sisi tuko eneo la wazi hapa, kila mmoja anatutazama? Unafanya ujinga gani? Umekumbwa na nini? Akili yako iko sawa sawa? Ah, Fina, samahani. Naomba enda nyumbani. Tutaongea siku nyingine, sawa? Una matatizo gani wewe? Nini kimekukuta?
Moses. Moses.
Hivi dada yako mimi ananichukuliaje? Dada yako mimi ananionaje labda? Haiwezekani ngute mtu barabarani amesimama na msichana, unaanza kumvamia na isitoshe amesimama eneo la wazi kabisa.
Huyo msichana ni msichana gani kwani?
Utamfahamu na nitakuelekeza ni nani. Lakini hii tabia alionyesha kwa upande wangu kiufupi amenikwaza na sijapenda na sijapendezewa nayo kabisa. Kwa sababu watu wamesimama barabarani tunazungumza, mtu wewe umfahamu huyu ni nani, wanazungumza nini, wako pale kwa sababu zipi, unakuja tu unawavamia eti kwa kigezo cha kusema kwamba yule mwanamke wangu.
Yeye kama nani upande wangu? Kwa ufupi Maya amenikwaza sana. Sana.
Shem. Kiukweli nikupe pole tu. Yaani dada Maya kiufupi ni mkorofi vibaya mno, sijapata kuona. Pole sana shemeji yangu.
Maya umeleta tafalani, watu humo ndani hawaelewani, kutwa vitimwi vinazidi.
Yaani kama hizi ndio tabia alizokuwa nazo Maya. Kama ingekuwa mtu mwingine pale ningeshampiga makofi. Ila kwa sababu nimeheshimu kwa sababu yako tu.
Hivi mama mimi anatafuta kitu gani lakini? Kwa nini akufanyia hivyo? Wewe si shemeji yake?
Mimi ni mtu ambaye najiheshimu na najua nini nafanya. Na niko makini katika mambo yangu.
Moses, nisamee mimi. Nitaenda kuongea naye na atanielewa.
Sawa. Lakini pia naomba nisamehe kwa kukushtua. Kutokana na situation. Ilibidi niwapigie simu tu ya haraka.
Nakuelewa ila samahani pia.
Sonia. Naomba mnisamehe jamani.
Usijali Shem, maana umetushtua, tumekuja hea hea. Lakini usijali, tutazungumza naye dada.
Sawa, hamna shida.
Haya, kwa heri.
Haya, poa, bye.
Maya, oh Maya, Maya umeleta tafalani, watu humo ndani hawaelewani, kutwa vitimwi vinazidi. Tena naye kutwa kajina mia, mapenzi yanamtesa, mapenzi yanamliza, hajui pa kushika, hajui la kufanya, naumia. Maneno naye kutwa kiguna njia, kutafuta riziki anavyojua, na kutana na kisanga kinamuumiza. Mose kutwa analalama, analia, anaumia, hajui la kufanya. Hey Maya, oh Maya, Maya wewe, Maya, oh.
Mwenzangu, kulikoni? Mbona umekuja umevimba hivyo?
Damaya, hivi kilichokufanya wafakamie Moses na yule mwenzie pale babani kitu gani?
Sasa wewe, mtu nimemkuta na mtu wamesimama, alafu mazingira waliosimama sio. Mimi ningefanyaje?
Hata kama wewe unamjua, wewe umefika tu pale umeanza kuwavamia. Yule Moses mimi ni bwana wangu. Wewe kilichokufanya wafakamie pale babani kitu gani? Wewe unamjua yule dada?
Sasa wewe si mdogo wangu na yule ni shemeji yangu. Kwa nini nisifanye reaction wakati nimeona mazingira yenyewe ni mabaya?
Ungewaacha endelee na mambo yao.
Haya mdogo wangu, basi naomba nisamehe. Haitojirudia tena. Cheka basi. Ah, njoo. Njoo basi tuji Snapchat. Ah, cheka kidogo basi. Kadogo kangu kenyewe kalembo hako. Ila sasa na ile mwili lako unaonekana ndo mkubwa.
Ndiyo, mimi mkubwa.
Una ukubwa gani?
Wewe mimi mkubwa.
Nyo, toka hapa.
Oh, hey Maya, oh Maya, Maya, oh Maya, Maya umeleta tafalani, Watu humo ndani hawaelewani, kutwa vitimbwi vinazidi. Tena naye kutwa kajinamia, mapenzi yanamtesa, mapenzi yanamliza, hajui pa kushika, hajui la kufanya, naumia. Maneno naye kutwa kiguna njia, kutafuta riziki anavyojua, na kutana na kisanga kinamuumiza.
Yaani ukaenda vya Damaya hata kutuletea zawadi ulivyokuwa na tabia mbaya.
Wewe, zawadi?
Ndio.
Nimeleta mizawadi hivi kede kede, yani wamekula wamegaragaza, mingine nahisi imebaki kule na inaozeana tu. Alafu si unajua Gambia kuna parachichi nyingi. Kwa hiyo nilibeba maparachichi ni mengi, mengi haswa.
Basi Tina na roho mbaya. Tina kaniambia hujaleta chochote.
Wewe usiniambie. Tina huyu?
Eh.
Ah, hamna, amekudanganya bwana. Nileta mazawadi mengi sana. Ila sema tu hakutaka kukwambia shoga yake.
Haya sawa, mimi basi niishie hapa.
Hivi Nia, unaonaje mahusiano ya Tina na Moses?
Sijakuelewa kwa Damaya unamaanisha nini?
Hivi wanapendana kweli?
Kiukweli Damaya, kwa hilo labda nikuondoe shaka. Si Tina wala Moses. Ni wanapendana sana wale. Kiufupi ni wanapendana vibaya mno. Kwa hiyo ondoa shaka dada yangu kwa hilo.
Haya sawa. Ngoja inyeshe tuone panapovuja.
Haya sasa Damaya, mimi naenda.
Haya poa.
Haya, karibu tena.
Haya.
Bye.
Haya.
Sasa ulijuaje kama utanikuta? Maana hujanipigia simu, hata hujanipa taarifa yoyote.
Simu nilikupigia ila ikawa haipatikani. Nikasema ngoja niende huko huko nikambahatishe kama yupo au la.
Ah, sasa ndo nakumbuka. Simu yangu ilizima chaji toka jana usiku. Na nikasema ngoja nichomeke kwenye chaji. Ila mawazo yangu yananituma kwamba simu iko hewani na sijaiwasha mpaka sasa hivi. Ila pole sana kwa kunikosa kwenye simu.
Haina shida. Lakini huku naishi Uswahilini rafiki yangu, umewezaje kuishi huku?
Ah, mimi ndo nimepapenda huko Fina. Alafu unajua toka nimeanza kukaa huku nimejifunza mazingira tofauti tofauti. Alafu kuna kitu kinaitwa ujirani na ujamaa. Tofauti na kwetu kule. Kule kila mtu yuko ndani ya fence. Yaani umuone hata mtu wa kumwomba chumvi. Ila mazingira huku nimeyapenda sana na nimejifunza vitu vingi sana toka nimefika huku.
Okay, ila mimi hicho sio kilichonileta. Kilichonileta hapa na ujumbe wako kutoka kwa mzee. Maana mzee hapa ameniagiza anakuhitaji jioni, maana ana mazungumzo na wewe muhimu.
Mazungumzo? Unaweza ukaniambia ni mazungumzo aina gani nataka kuzungumza na mimi?
Aka, mimi sijui, ila ninachohisi zile sitofahamu kati yako wewe na mzee.
Sawa, nitajitahidi nifike jioni. Ila unahisi tutaelewana kweli?
Of course mtaelewana kwa sababu yeye ndo alokuita wewe.
Maana mzee wangu namfahamu mwenyewe.
Jitahidi ufike umsikilize.
Ila sawa, mimi jioni nitakuja kumsikiliza.
Sawa, itakuwa jambo la heri.
Sawa, nitafanya hivyo.
Ila nilitegemea nitamkuta wifi hapa.
Washem lake vipi?
Safi vipi?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Niambie.
Safi.
Leo uko peke yako?
Eh, niko peke yangu.
Nilikuwa nakuvizia hapa muda mrefu kweli, nitakuona ukiwa peke yako.
Kwa nini sasa?
Mimi nina maagizo nataka nikuagize kwa shoga yako.
Ujumbe upi huo?
Mamzuri, si unajua mimi ninavyompambania yule pale. Mimi tabia ya kuwa naenda kwao namkuta na yule mshikaji, kuna mshikaji mmoja namkutaga pale ana maneno maneno sana yule.
Mshikaji, si dalali maneno huyo?
Mimi sijui sasa kama dalali, lakini mimi sifagilii zile pigo ambazo anakuwa anazileta pale kwao.
Hamna bwana. Yule maneno si tushamzoea, alafu pia ni kama rafiki yetu. Ila ni dalali.
Yaani mimi kuwa na urafiki na wewe na maneno sioni shida. Ila changamoto kwa mama mzuri wangu, unajua mama mpenzi mimi nampenda kinoma yule pale. Mimi napambana huko rodi kwa ajili yake unajua.
Sawa, naelewa. Ila yule kijana hata sio kumfuatilia.
Yule ni mtoto wa kiume unajua, si wanaume tunajuana unajua. Si wanaume? Si wanaume tunajuana.
Tunajuana.
Yule mwanamke yule pale afu ana madhaifu yao wanawake. Kwa hiyo nakuomba kama shoga yake, ndio maana nimekufuata kwamba mimi najua wewe na yule mnaiva, si unajua afu mnaelewana. Kwa hiyo ongea na shoga yako.
Sawa, mimi nitamwelekeza wala hata usijali.
Basi hakuna shida ya shemu lake. Sasa poa, mimi ngoja nikukimbie basi.
Ah, karibu basi hata maji.
Maji sisi tunakunywa mbele, si unajua si harakati zetu.
Maya umeleta tafalani, watu humo ndani hawaelewani, kutwa vitimbwi vinazidi. Tina naye kutwa kajinamia, mapenzi yanamtesa, mapenzi yanamliza, hajui pa kushika, hajui la kufanya, naumia. Maneno naye kutwa kiguna njia, kutafuta riziki anavyojua, na kutana na kisanga kinamuumiza.